Of course, the Super Bowl is in New Orleans. I think it's in 2025. It's not sure. Not I'm not sure.
Wayne, come on, man. Say it, Wayne.
I'm not sure what shit.
You gotta say it, Wayne.
No, I don't. They know. I can. I will not lie to you. I have not got a call or nothing like that.
Hey, Jay, what I'm on? I'm camera 4, Jay.
So, but we all praying. You know, we praying. We keeping our fingers crossed. I'm working hard. I'm gonna make sure this next album and everything I do is killer. So I'm gonna make it very hard for them to. I want to just make it hard for them not to holler at the boy.
Not to pick you to do it.
And I thank God for the fact that how we started this interview off with 30 years of work. So therefore, when they look at stuff, they be looking at that. They be looking like, well, what can they come out and do with a little hot single or something? Like, nah, man, dude come out here and just, he come, you know how we did how the last one, they did the John, the you got 50, you had the, then, you know what I mean?
Dre, you had the whole lineage up.
Yeah, I could do it. I was like, nah, I could be like Riri.
Like, let's go.
You know what I mean? I could be like Riri.
Talk your shit.
Riri came out there and just went from year to year to year to year to year to year.
You go.
Unachokisikia hapo ni maongezi ya rapper Lil Wayne and YG. Hii ilikuwa ni podcast ya YG itwayo 4 You Need, ambapo walifanya maongezi haya mwaka huu 2024 mapema kabisa mwezi Februari. And YG kama host akamuuliza rapper Lil Wayne kuwa angependelea mwaka 2025 kupitia tamasha la Super Bowl halftime show kutumbuiza New Orleans, huko ambako yeye ndio native, yani anatokea ama mzawa. And Lil Wayne jibu lake akasema kuwa ninatamani sana kufanya hivyo, ni kutumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl halftime show, na nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu hili kuweza kutokea. Bado sijapata call kutokea kwa wahusika, akimaanisha NFL na hata Roc Nation kama waandaaji wa tamasha hilo, lakini angependa kuwakilisha wakazi wa New Orleans kama mzawa kutokea huko, yani kumpatia hiyo heshima, na hiki ni kitu ambacho amekuwa kikifanyia kazi kwa nguvu zote. So hiyo ilikuwa ni mwezi Februari, lakini tu unapaswa kufahamu katika matamasha Super Bowl halftime show dakika takriban 12 ambayo imekuwa ikifanyika kwenye games hizi za NFL miaka hivi karibuni imekuwa ikihusisha wazawa katika maeneo husika. For instance, mwaka 2022 Super Bowl halftime show iliyofanyika Los Angeles iliwahusisha zaidi wazawa, yani Dr. Dre, Uncle Snoopy, Kendrick Lamar na wengine ambao waliweza kuhusu katika tamasha husika. Lakini sio hivyo, tukiachana na tamasha la mwaka 2023 lililomhusisha Rihanna, mwaka 2024 mwezi Februari, yani tamasha la Super Bowl ambalo Usher Raymond alihusu huko Atlanta ATL. Usher Raymond kama mzawa katika eneo husika, kama eneo ambalo anatokea aliweza kuhusu. So watu ama mashabiki, baada ya taarifa kuthibitishwa kuwa rapper Kendrick Lamar siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuuthibitishia umma Februari mwaka 2025 atatumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl halftime show kupitia video hii ambayo unaiona hapa, Kendrick Lamar kuweka wazi kuwa yeye kama Kendrick Lamar atatumbuiza katika siku hiyo husika na kuwauliza mashabiki, je, wangependa kuhudhuria, lakini pia kujitapa kwa kusema kwamba unapopata nafasi ya kuwa mshindi, yani kwenye championship, hakuna haja ya round 2. So hizi ni kama jabs ambazo zimeelezwa kwamba amemlenga Drake one more time, lakini sio hivyo kuambia mashabiki ambao watapenda kuhudhuria kwenye siku husika wavae wapendeze, na hata kama kwa wale ambao watakuwa nyumbani hawatopata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha lake, basi wapendeze hata kama kwa majumbani wakitazama show husika. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Kendrick Lamar.
Exactly. What the deal, everybody? My name Kendrick Lamar, and I'll be performing at Super Bowl 59. Will you be pulling up? I hope so. You know it's only one opportunity to win a championship. No round twos. Let's get it. Boom! I won't want you to miss it. Meet me in New Orleans, February 9th, 2025. Wear your best dress too, even if you're watching from home. Let's go. Yay! That's what I'm talking about, man. Now we can get to it for real. Come on, you gotta make sure you catch it with the hands open like that. We running real routes, you gonna be messing up.
So taarifa hii tangu siku ya jana Kendrick kuweka wazi imeweza kuwa surprise watu wengi sana, ukizingatia New Orleans, eneo ambalo Lil Wayne anatokea. Yeye tangu mwanzo alikuwa anatamani kufanya hivyo, lakini ni Kendrick Lamar ambaye ameweza kuthibitishwa na NFL pamoja na Roc Nation chini ya rapper Jay-Z kuwa huyu ndiye atakuwa mtumbuizaji katika eneo husika na sio Lil Wayne kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akitegemea. Sasa mpasuko umekuwa ni mkubwa sana, hasa upande wa mashabiki ambao licha ya wengi kuonesha kwamba wanaheshimu kile ambacho anakifanya Kendrick Lamar, wanampenda na wanavutiwa na kile ambacho anakifanya, lakini Kwa culture ya muziki, kwa culture ya rap, ama kile ambacho tayari NFL na Roc Nation wamekuwa wakifanya kwa hivi karibuni, Lil Wayne alikuwa akideserve kuiwakilisha New Orleans kama mzawa. So na kusomea baadhi ya comments, tweets na hata comments za Instagram baada ya taarifa hii kuweza kuchukua nafasi tangu siku ya jana, ni Jumapili ya weekend iliyopita. For instance, huyu jamaa aitwaye Mike G akaja kusema Lil Wayne should have performed at the Super Bowl in front of his hometown crowd in New Orleans. The energy, the history, the moment, it's that simple. Ni kwamba rapper Lil Wayne kwenye tamasha la Super Bowl halftime show alipaswa kutumbuiza huko ambako anatokea New Orleans, na hii ni kutokana na historia, kushare nao moment kubwa sana katika maisha yake ya kimuziki, na hiki ni kitu rahisi ambacho kilipaswa kueleweka kabisa. Huyu jamaa mwingine aitwaye Mike akasema Super Bowl in Nora, yani no New Orleans, and Lil Wayne not performing is weird. I love Kendrick and all, but akametumia neno kali kuonesha kutokufurahishwa na hili. Flu Supervisor Ajingus tu akaja kusema love K dot, yani kwamba anampenda Kendrick Lamar, lakini Lil Wayne was right there, yani kwamba Lil Wayne ndo alipaswa kuhusu hapo. Trevon Edward akaja kushusha comment kwa kusema Lil Wayne and the other New Orleans artists were right there, yani kwamba si Lil Wayne tu, kuna wasanii wengine pia ambao wanatokea New Orleans ambao walipaswa kupewa nafasi wote kwa pamoja. Nitakuambia huyu jamaa ambacho amekimaanisha hapa ni kwamba Pusha T, Lil Wayne, Master P na wengine walipaswa kupewa hii nafasi na so Kendrick Lamar ambaye anatokea Compton. So hizi ni baadhi ya comments za mashabiki ambao wengi wameonyesha kutokufurahishwa na hii taarifa. Sasa tukirudi upande wa baadhi ya mastaa ambao pia reaction yao imekuwa ni tofauti sana, pamoja na rapper Pusha T ambaye yeye kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story alishare screenshot ya hii taarifa ya Kendrick Lamar kutumbuiza eneo ambalo anatokea na kuandika tu "This is true", yani kama yeye mwenyewe akawa anashangazwa. Sasa post ambayo alishare Kendrick Lamar, ile video ambayo inamuonesha sana tangazo rasmi kwamba atatumbuiza kwenye Super Bowl halftime show, miongoni mwa watu ambao wameweza kuipokea taarifa hii in a positive way ni pamoja na Rihanna ambaye ni nadra sana kumuona kwenye post fulani ya mtu mwingine kushusha like, akashusha like, ni kama imeelezwa ameweza kuibariki taarifa hii. And so hivyo tu kupitia Roc Nation kama waandaji wa tamasha hili la Super Bowl halftime show chini ya Jay-Z, kupitia Rolling Stone siku ya jana aliweka wazi kuwa Kendrick Lamar ni msanii wa kweli katika generation ya muziki wa rap kwa sasa, lakini pia ni mtumbuizaji mzuri. Mapenzi yake makubwa kwenye genre ya muziki wa hip hop na hata utamaduni kiujumla umeweza kutengeneza njia na kupa nuru zaidi huu muziki, na bado ana nafasi kubwa kuonesha uwezo wake wa jinsi ya kuelezea culture ya muziki, uwezo na ushawishi wake kiujumla kiulimwengu. Mwisho tu Jay-Z akasema kuwa kupitia hiki ambacho anakifanya Kendrick Lamar na muziki wake pamoja na impact ambayo tayari amekwisha kuionyesha, si kwa ajili ya generation ya muziki wa sasa, bali hata huko baadaye kwa miaka inayokuja. Sasa si Jay-Z tu, Jack aliyewahi kuwa CEO wa Twitter kabla kumuuzia Elon Musk, ambaye ni rafiki mkubwa sana rapper Jay-Z na kwa sasa ndiye mmiliki wa Tidal. Huyu jamaa amenunua asilimia kubwa sana za hisa za Tidal na ni wafanyabiashara wakubwa sana ama ni ma partner yeye pamoja na Jay-Z. Akaamua kutumia ule mstari ambao Drake and J. Cole waliotumia kwenye single yao ya The First Person Shooter, ile wanasema "Big at the what, big at the Super Bowl." So akaandika tu "Big at the Super Bowl", yani kwamba ni big at the Super Bowl, lakini so Drake wala J. Cole ameweza kuhusu, and Kendrick Lamar ndiye ambaye ameweza kupewa mamlaka kwenye hii engo. Sasa baada ya malalamiko ama watu kuonesha kutokufurahishwa na hii taarifa Kendrick Lamar kutumbuiza eneo ambalo Lil Wayne anatokea, boss wa TDE kupitia X Punch TDE akaja kuandika tu "Yo yo McMahon." McMahon ni mmoja viongozi na watu wa karibu wa Lil Wayne ambao wanafanya kazi kwa pamoja, na kumtag ikaonyesha wazi kuwa anataka kumfanya Lil Wayne kuwa part ya utumbuizaji kwenye set ya Kendrick Lamar, lakini upande wa mashabiki bado wameonyesha kukataa hili na kusema kuwa kama Lil Wayne hato headline hili tamasha, basi hapaswi kujumuishwa kwenye seti ya Kendrick ambaye yeye ndio ameonekana kupewa mamlaka katika tamasha husika. Si hivyo tu, kuonesha kuwa upande wa Lil Wayne wengi wameonyesha kutokufurahishwa na hii taarifa. Engineer na mmoja mameneja wakubwa sana wa Lil Wayne aitwaye Fabian, muda mchache tu baada ya kutoka kwa taarifa aliandika kupitia Insta story yake kwamba "Confused, disappointed, angry, but most of all inspired. We never again be in a position or help the God in a position where we are at the mercy of someone else's decision. We make the decision." Yani kuwa hajafurahishwa, amechanganywa, amekasirishwa, lakini amekuwa inspired na kwamba hakutokuja kutokea nafasi ya God and Greatest of All Time Lil Wayne kutokupatiwa nafasi na heshima yake kutokana tu na huruma za maamuzi ya watu fulani, so wao pia wanaweza kufanya maamuzi yao. Sasa Master P ambaye watu pia walikuwa wakimtaja, huyu msanii mkongwe, rapper na pia producer, lakini upande wa industry ya muziki ameweza kuwekeza kupitia record label, aliamua kuutumia ukurasa wa Instagram kuweza kutolea ufafanuzi juu ya hiki ambacho kimeweza kuchukua nafasi, yani kwamba kwa nini wazee wa New Orleans hawajapewa nafasi kama artist kutumbuiza katika eneo husika. Aliandika hivi: alimtaja Kendrick Lamar kutumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show, tamasha la 59, ana deserve, yani kwamba amepaswa ama ni sahihi kufanya hivyo kwa sababu ni msanii mkubwa kwa sasa na ni wa moto sana kwenye era ya game ya rap kwa sasa, na ukizingatia ana hate kubwa akimaanisha Not Like Us. Lakini akasema mimi kama balozi wa masuala ya kiburudani kutokea katika mji wa New Orleans ninakubaliana na mashabiki ya kuwa Lil Wayne alipaswa kuwa party ya tamasha hili ya My Set kwa sababu ni mmoja wa wasanii wakubwa kwenye era ya muziki wa rap ambaye bado anaishi, bado yupo relevant, yani kwamba kile ambacho anakifanya Lil Wayne kinawafikia watu wengi sana, sio kwamba amekwisha kuachana game la kimuziki, bado ana inspire wengi tu kwenye generation ya rap. Na kwa New Orleans hakupaswa kuimiss hiyo moment ya kuona kile ambacho angeweza kukideliver Lil Wayne, na kwamba maisha ni mafupi sana, walipaswa ma legend kama kuweza kupewa nafasi na maua yao angali wakiwa bado hai. So mwisho tu akasema kwamba change start with us, yani kwamba mabadiliko yanaanza na wao wenyewe. Yeye ni mtazamo wake ambao ameweza kuutoa 50-50 ya kumpa maua yake Kendrick Lamar ambaye tayari amekuwa selected, lakini pia kumzungumzia Lil Wayne ambaye pia alipaswa kupewa maua yake kwa kupewa nafasi kutumbuiza kwenye tamasha hili ambalo linafanyika na kutokea. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa ukubwa sana. Mpasuko wa Kendrick Lamar ambaye mwaka 2022 alitumbuiza kwenye set ambayo ilijumuisha wasanii mbalimbali, Dr. Dre, Snoop Dogg, Eminem, yeye mwenyewe, 50, lakini kwa sasa anarejea yeye kama yeye. Je, atawajumuisha mastaa wengine wa kimuziki? Lil Wayne atakubali kumsaliti Drake, msanii wake ambaye ana beef kubwa na Kendrick Lamar kwa kuhusu naye on stage? Tusubiri. Hii hapa ni SNS Management.